Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na vile vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika mara baada ya ligi mbalimbali kumalizika. Kwa hiyo tunaona kuna baadhi ya vilabu vimeweza kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya CAF, bila kusahau tunakwenda kuvitazama vile vilabu vizuri ambavyo vimefanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika sambamba na kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kupitia CAF wameweza kutoa vilabu 20 bora barani Afrika ndani ya misimu mitano, vilabu ambavyo vimefanya vizuri katika bara la Afrika. Kabla kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa soka la Afrika, like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie wewe unaishabikia klabu gani barani Afrika. Tukienda kuanzia kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 20 kwa ubora barani Afrika ni Etoile du Sahel Sportive kutokea Tunisia, ambapo Etoile wana pointi 10 wafanya kukamata nafasi ya 20 barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 19 kwa ubora barani Afrika ni Horoya Athletic Club kutokea Guinea, ambapo Horoya wana pointi 18 zinazowafanya kukamata nafasi ya 19 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 18 kwa ubora barani Afrika ni Rivers United kutokea Nigeria, ambapo Rivers wana pointi 18 zinazowafanya kukamata nafasi ya 18 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 17 kwa ubora barani Afrika ni JS Kabylie kutokea nchini Algeria, ambapo JS Kabylie wana pointi 22. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 17 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 16 kwa ubora barani Afrika ni Al Hilal Omdurman kutokea Sudani, ambapo Al Hilal wana pointi 25. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 16 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 15 kwa ubora barani Afrika ni Pyramids Football Club kutokea nchini Misri, ambapo Pyramids wana pointi 29. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 15 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 14 kwa ubora barani Afrika ni ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast, ambapo ASEC wana pointi 30 zinazowafanya kukamata nafasi ya 14. Klabu inayokamata nafasi ya 13 kwa ubora barani Afrika ni Young Africans ama Yanga, timu ya wananchi, mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa miaka 30. Bila kusahau Yanga Sports Club ni klabu ambayo imefika hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Bila kusahau Yanga wametoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa mwaka 2022 2023. Kutokana na performance kubwa ambayo Yanga wameweza kuionyesha katika michuano ya CAF kwa kipindi cha miaka miwili, wameweza kuvuna alama 31. Alama hizi zimeifanya klabu ya soka Yanga kuwa nafasi ya 13 kwa ubora barani Afrika. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 12 kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni Raja Casablanca kutokea nchini Morocco wakiwa na alama 35. Klabu inayokamata nafasi ya 11 kwa ubora barani Afrika ni USM Alger wakiwa na alama 36. Klabu inayokamata nafasi ya 10 kwa ubora barani Afrika ni CR Belouizdad kutokea Algeria wakiwa na pointi 37. Klabu inayokamata nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika ni TP Englebert Mazembe kutokea DR Congo wakiwa na alama 38. Klabu inayokamata nafasi ya 8 kwa ubora barani Afrika ni Atletico Petro de Luanda wakiwa na alama 39. Klabu inayokamata nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika ni Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, ambapo Simba wametoka kucheza robo fainali michuano mikubwa ya CAF, na Simba wa kipindi cha miaka 5 waliweza kufanya vizuri katika michuano ya CAF na wameweza kujikusanyia alama 39. Simba wapo katika nafasi ya 7. Nafasi ya 6 ni RS Berkane kutokea Morocco wakiwa na alama 42, huku nafasi ya 5 ni bingwa wa kombe la shirikisho Zamalek wakiwa na pointi 48. Nafasi ya nne ni Mamelodi Sundowns wakiwa na pointi 54. Nafasi ya tatu ni Wydad Casablanca kutokea Morocco wakiwa na alama 60. Nafasi ya pili ni Esperance Sportive Tunis wakiwa na alama 61 na nafasi ya kwanza ni Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri wakiwa na alama 87. Hiyo ndiyo orodha ya vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika. Simba katika nafasi ya 7, Yanga katika nafasi ya 13. Kwa hiyo msimu ujao, msimu mpya, kama vilabu vitaweza kufanya vizuri, basi moja kwa moja vitaongeza pointi na kusogea nafasi moja kutoka nyingine. Kwa hiyo tuambie neno la comment kwa upande wako, wewe ni mshabiki wa klabu gani katika bara hili la Afrika? Comment katika comment section na tutakuja kuyasoma maoni yako.